Kwa sababu wakati anaondoka mkuu wa wilaya aliagana na sisi kwamba tungekutana naye tarehe 6 mwezi wa 5. Sasa hakufika, lakini ina maana kwamba tulikuwa tumepata fursa nzuri ya kuendelea kufanya yale majukumu ambayo yalikuwa bado hatujayatimiza. Sasa niseme tu kwamba pamoja na kwamba nimesema ya kwamba sijui alichokijia, lakini sasa nimeshaanza kuona njia iliyo rahisi ni kwamba amekuja kufuatilia yale aliyokuwa ameyafanya. Je, yalileta manufaa? Tulikuwa na upungufu wa darasa. Sasa wazazi wakajipiga piga na kelele hizo zilimfikia mkuu wa wilaya huko uliko, ukasikia kwamba kuna watu wamefanya jambo huko Iseke. Hakuwa mbali na sisi, akaamua kukimbia mara moja baada ya kusikia wananchi wa Iseke wanafanya. Tunashukuru ulifika kwa tarehe husika, ulikuja na jopo lako lote la wilaya, mkaja kujionea wenyewe, kuta kazi jengo hili lilikuwa halijafunikwa. Na baada ya hapo ukasema sasa, kwa kuwa mmeshafanya kazi hii, kwa kusubutu kufanya hili, na mimi naomba niungane na nyinyi. Aliungana na sisi, katupa bati 100. Sasa sitaki nisemee wengine au mwingine, lakini niseme kwa ajili yake yeye, kwa jambo alilolifanya bati 100 alizitoa kwa wakati. Kwa maana hiyo, alipowakuta wananchi wa kata ya Iseke wana kilio na wana msiba, akashiriki kilio na waombolezaji na akajumuika kwa ajili ya kutoa faraja, na faraja hiyo leo hii airisho la watoto hawa kwenda Wembere na Sepuka baada ya kutoa bati hizo, nafikiri hatukuyumba na watoto mpaka sasa wapo na jengo.